Rabbil alamin. Allahumma salli wa barik ala sayyidina Muhammad bin Abdillah wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Mimi kwa jina naitwa Ismaili Habibu Makusanya, shekhe wa mkoa wa Shinyanga. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwafikia jambo ambalo tulikuwa tuna azma nalo toka kitambo ya kuadhimisha mazazi ya mtukufu wa daraja ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini jambo hilo tukawa tumekusudia kuwa ni lazima litanguliwe na mambo ambayo ni muhimu ya kijamii, kuonyesha kwamba dini na jamii ni vitu ambavyo vinavyokwenda sambamba, iwe jamii ya Kiislamu au jamii isiyokuwa ya Kiislamu, vinakwenda sambamba. Hauwezi kubagua huduma za jamii na dini, vitu hivi viwili vinakwenda sambamba, wala haijalishi hao ambao mnaowahudumia hao wakiwa ni Waislamu au si Waislamu, wenye dini na wasiokuwa na dini. Kwa hiyo katika mambo ambayo tuliazimia kuyafanya katika utangulizi wetu wa jambo hili adhimu la kumwadhimisha Mtume ni kwenda kutoa huduma katika vituo vya huduma za jamii za afya, kwenda kutoa huduma. Hatujalishi kituo hicho ni cha serikali, hatujalishi kituo hicho ni cha Mkristo, hatujalishi kituo hicho ni cha Muislamu. Kwa hiyo mnatuona hapa tuko katika kutoa huduma katika hospitali yetu ya mkoa wa Shinyanga Kambarage, na hili tunalifanya hili ndiyo maagizo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kuwa tanadhafu fa inna alislamu nadhifu fatanadhafu fa innahu la yadkhulu aljannata illa an-nadhif, kwamba Uislamu jisafisheni, fanyeni usafi wa mwili wenu, fanyeni usafi wa mazingira yenu, fanyeni usafi katika jamii zenu, kwani Uislamu ni usafi. Uislamu unashughulikia usafi wa roho, Uislamu unashughulikia usafi wa mwili na wa kimazingira. Kwa hakika bila shaka hawezi akaingia peponi isipokuwa ni yule ambaye ni msafi wa roho na msafi wa mazingira na msafi wa mwili. Haiwezekani wewe ukahudumia roho tu alafu mwili wako ukawa mchafu, nguo zako zikawa ni chafu, mazingira yako yakawa machafu, alafu wewe ukasema kwamba utaingia peponi. Hapana, Mungu anakutaka uwe ni msafi wa vitu vyote hivi. Kwa hiyo sisi alhamdulillah tuna ndugu zetu wagonjwa, tuna ndugu zetu ambao Mungu amewapa mtihani. Sisi tunakuja kutoa huduma, ijapokuwa unapewa huduma ya kimwili na madaktari wetu. Mungu awape kila la kheri, Mungu awape afya njema, Mungu awapululie, awape umri mrefu. Lakini na sisi kama jamii ya Kiislamu tunatoa huduma, mazingira yao mazuri. Mtu anatibiwa na huku haugui maradhi mengineyo kama vile mbu, maradhi mengineyo ya kutokana na uchafu, maradhi mengineyo ya kuto mtu kujijali kimwili. Kwa hiyo sisi haiwezekani mgonjwa awe anaumwa na wakati huo huo anafanya mazingira ya kuondoa mbu, ya kuondoa usafi mbalimbali katika vyoo, katika sehemu ya mazingira ile. Sisi kama ambao tuko hai ni lazima watu hawa tuwajali, tuwajali kwa kuwafanyia huduma mbalimbali, mazingira yao masafi, tufanye usafi. Hata mtu mgonjwa akitoka nje roho yake inaburudika, akienda kukaa chini ya mti roho yake inaburudika, anakuta mazingira mazuri, hakuna mbu, hakuna mende, hakuna kinyesi kikubwa, hakuna kibaki kinyesi kidogo, anakuta mazingira yale ni mazuri. Tunakwenda chooni kule tunasaidia, tunafanya usafi, tunakwenda katika mahala ambapo wamelala tunafanya usafi. Kwa hiyo jambo hili haliishii hapa tu.
Kufanya hospitalini, la, tutakwenda vile vile na kesho Mungu akitujalia kwenda kutoa huduma kwa watoto wetu ambao wenye kuwa na ugonjwa wa ngozi maalum. Kwa hiyo tutakuwa nao, tutawafariji, tutacheza nao, tutawapa aina fulani, kila aina ya msaada tuliojaliwa na Mwenyezi Mungu tutawasaidia. Hili ndilo ambalo limetuleta.